Ni kwa mara nyingine tena msikilizaji, ni kukaribisha katika simulizi inayokwenda kwa jina la Chozi la Hatia. Simulizi yenye kisa cha kweli, simulizi ya kusisimua. Msimuliaji ni mimi Faraja Simkwai. Kuna wakati unampenda mtu kwa moyo wako wote, huku ukijua kwamba mtu huyo ndiye furaha yako, amani yako na sehemu muhimu ya maisha yako. Lakini vipi kama siku moja mtu huyo huyo unayempenda ndiye akawa sababu ya machozi yako? Kuna makosa ambayo huombwa msamaha na kusahaulika, lakini kuna makosa ambayo hata baada ya kutokwa machozi mengi moyo hauwezi kujisamehe. Chozi la Hatia ni simulizi yenye upendo iliyoanza kwa furaha, ukaota mizizi ndani ya mioyo ya watu wawili, lakini baadaye ukageuka kuwa kumbukumbu mbaya yenye maumivu makali. Ni simulizi inayomhusu Isaya pamoja na mkewe Diana, watu wawili waliowahi kuamini kwamba upendo wao ungeishinda dunia nzima. Lakini maisha yakawafundisha kwamba wakati mwingine jambo baya zaidi si kumpoteza unayempenda, bali ni kujua kwamba huenda wewe ndiye uliyesababisha apotee katika ulimwengu wa dunia. Na hapo ndipo chozi linapokuwa zaidi ya machozi, linakuwa ni chozi la hatia. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Isaya ameanza kuonyesha tabia za ajabu mbele ya mkewe Diana. Kutoka nje wakati akiwa anaongea na simu, na wakati mwingine kumwacha usiku Diana ndani akiwa amelala, na yeye Isaya kutoka nje huku akiwa anaongea na simu. Na mara mwisho tulishuhudia kwamba Diana alipoamka usiku, alipogeuka pembeni hakumuona mume wake. Hivyo ikabidi aanze kumwangalia ni sehemu gani mumewe alipo. Basi Diana akaamka na kuanza kumtafuta mume wake, lakini ghafla akamkuta Isaya yuko nje akiwa anaongea na simu. Na Diana alipomuuliza Isaya kwa nini yupo nje mpaka muda huo, Isaya naye akawa anamuuliza Diana kwa nini naye hajalala mpaka muda huo, na akamwambia kwamba asiwe na mashaka, na ukizingatia Diana tayari ni mjamzito. Na Isaya akawa anamwambia kwamba dokta amesema Diana awe na mapumziko mazuri, asiwe na mawazo, asijipe msongo wa mawazo. Yeye alikuwa anazungumza na mtu wa kazini kwao. Diana japo alikubali, lakini alikubali kwa shingo upande. Maswali mengi yalikuwa yanazunguka ndani ya kichwa chake. Alikuwa haelewi kwa nini mume wake amebadilika kiasi kile, lakini alijipa imani kwamba ipo siku yatapita. Basi tuendelee na simulizi yetu. Basi mabadiliko ya Isaya yalizidi kuonekana kadri siku zilivyozidi kusonga mbele. Mwanaume huyo ambaye hapo awali alikuwa akifurahia kukaa na Diana, kwa wakati huu alianza kuwa mtu mwenye ukimya mwingi, na kila aliporudi nyumbani wakati mwingine alikaa sebuleni bila hata kumuuliza mke wake ameshindaje na hali siku nzima, na hiyo haikuwa kawaida yake hapo nyuma. Diana aliona kila kitu. Aliona namna Isaya alivyokuwa akishika simu yake kwa siri. Aliona namna Isaya alivyokuwa akitoka nje kupokea baadhi ya simu. Aliona hata jinsi ambavyo Isaya alivyokuwa akikasirika pale alipoulizwa maswali ambayo zamani hakuyachukulia kama kero. Lakini Diana alivumilia. Alikuwa anajisemea moyoni tu kwamba labda kweli ni kazi mume wangu zinamsumbua, labda ana pressure, labda ni kipindi tu kitapita. Diana alikuwa anajisemea moyoni akijifariji yeye mwenyewe. Ukumbuke kuwa msikilizaji, Diana wakati huo alikuwa ni mjamzito na hakutaka kuishi maisha ya ugomvi. Na Diana kila alipohisi moyo wake umeumia, aliamua kuishi na maumivu yake ndani kwa ndani. Na kila alipohisi kutaka kumuuliza Isaya maswali mengi, alijizuia. Alijua fika kwamba ndoa haikuwa safari ya furaha pekee, bali kulikuwa na nyakati za changamoto, na aliamini kwamba changamoto hizo pia zingepita kama kipindi cha furaha kilivyopita. Basi siku moja jirani yao Mama Rehema alipita nyumbani kwao kumjulia hali Diana. Alimkuta Diana akiwa amekaa nje kimya. Mama Rehema akamwita, akasema, Diana, mbona siku hizi umekuwa ni mtu mwenye mawazo sana? Mama Rehema alimuuliza Diana kwa mshangao. Diana akatabasamu kwa kujilazimisha. Akasema, mama, unafikiri hata najua basi, nahisi tu ni ujauzito ndio ambao unanipelekesha. Mama Rehema akamtazama kwa makini Diana kisha akasema, Diana, ni hilo tu la ujauzito au kuna jambo lingine ambalo unalificha? Diana akatikisa kichwa, akasema, hapana Mama Rehema, hakuna tatizo. Mimi na mume wangu tunaishi vizuri kabisa. Kama mnavyotujua, sisi ndo moja ya ndoa ambayo tunapendana sana, tunaishi kwa upendo.
Hamna tatizo. Nahisi tu ni hali ya ujauzito ndio inanifanya niwe hivi. Diana hakutaka kuanza kueleza matatizo ya ndoa yake mbele za watu. Diana alikuwa na msimamo mmoja ambao aliushikilia kwa nguvu, kwamba matatizo ya nyumba yabaki ndani ya nyumba tu na si kutoka nje ya nyumba. Hata siku moja Diana hakuwahi kumsema Isaya kwa majirani, hakuwahi kumsema kwa mabaya. Hakuwahi kwenda kwa ndugu zake kulalamika kila alipopishana kauli. Hata pale Isaya alipomuumiza kwa maneno au kwa kutomjali kama zamani, Diana aliendelea kumheshimu mbele za watu. Alijua fika kwamba watu wanaweza kusikiliza leo matatizo yake, lakini kesho wakaanza kuizungumzia familia yake kwa mabaya. Na Diana hakutaka jambo hilo litokee. Diana alikuwa akijisemea mara nyingi kwamba huu ni mume wangu, tumepitia mambo mengi pamoja, hiki ni kipindi tu, tutapita. Basi usiku mmoja Isaya alirudi nyumbani huku akiwa amechelewa sana. Diana alikuwa bado hajalala. Alikuwa amekaa kitandani huku mkono mmoja ukiwa juu ya tumbo lake. Mlango ulipofunguliwa, Isaya akaingia. Diana akamwangalia mume wake, kisha akamuuliza, ulikuwa wapi mume wangu? Isaya akavua koti lake bila kumtazama Diana, kisha akamwambia, nilikuwa kazini. Diana akasema, ulikuwa kazini mpaka muda huu Isaya? Isaya akasema, ndio, nimekwambia nilikuwa kazini. Nilikuwa na kazi nyingi sana. Siwezi kila kitu kuwa nakuelezea tu. Diana akavuta pumzi ndefu. Hakutaka ugomvi. Akasema, Isaya. Isaya akaitika naam. Diana akasema, mume wangu, najua kuna kitu kimebadilika. Najua. Isaya akasimama kisha kumwangalia Diana, akamwambia, unamaanisha nini kuongea hivyo? Diana akasema, Isaya, wewe si yule Isaya wa zamani nilikuzoea. Siku hizi unarudi nyumbani ukiwa tofauti. Simu zako, kuchelewa kwako, namna unavyonijibu Isaya. Mbona umebadilika hivyo? Isaya akamkatiza maneno Diana. Akasema, Diana, nimechoka. Hebu tafadhali niache nipumzike kwanza. Hivi nikifika tu utakuwa ni ugomvi ugomvi ugomvi. Hadi nyumba naiona chungu. Niache hata siku moja moja nipumzike, nipate amani ndani ya nyumba yangu bwana. Maneno yale yalimuumiza sana Diana. Lakini Diana hakujibu kwa hasira. Alimwangalia tu mume wake kwa macho yalikuwa yamejaa huzuni. Akasema, Isaya, hata mimi pia sitaki ugomvi. Nataka tu unielewe, na ukizingatia katika hali hii ambayo niko nayo, mbona umebadilika Isaya? Isaya hakujibu kitu. Akaingia bafuni. Diana akabaki pale pale akiwa na huzuni yake. Machozi machache yakaanza kumtoka Diana. Diana alifuta machozi kwa haraka. Hakutaka kulia. Hakutaka kuamini kwamba ndoa yao ilikuwa ikianza kuteketea, kwa sababu ndani ya moyo wake bado kulikuwa na upendo mkubwa kwa Isaya. Na zaidi ya yote kulikuwa na mtoto tumboni mwake aliyekuwa akimsubiri kuja duniani. Diana aliweka mkono tumboni mwake kisha akasema. Alisema maneno hayo huku akinong'ona. Akasema, usijali mwanangu, mama yako atakuwa sawa. Diana alijaribu kujipa moyo. Aliamini haya yote yalikuwa ni mapito tu. Aliamini siku moja Isaya angerudi kuwa yule mwanaume aliyempenda tangu mwanzo. Aliamini bado wangeweza kukaa pamoja, kuzungumza na kurekebisha kila kitu. Na kwa sababu hiyo, Diana hakumwaga siri za ndoa yake mbele za watu. Alibeba maumivu yake kimya kimya, alivumilia, alisubiri. Bado tunaendelea na simulizi yetu ya Chozi la Hatia. Maisha ya Isaya na Diana yaliendelea. Basi siku moja jioni, Diana aliamua kuvunja ukimya. Kwa muda mrefu alikuwa amevumilia. Alijaribu kujipa moyo kwamba mabadiliko ya Isaya yalikuwa ya muda tu, lakini siku zilivyozidi kwenda, moyo wake ulizidi kuchoka, moyo wake ulizidi kuumia. Isaya alifika nyumbani kama kawaida yake, lakini siku hiyo hakumsalimia kwa uchangamfu kama zamani. Isaya aliingia ndani, akaweka begi lake pembeni na kukaa kwenye sofa huku macho yake yakiwa kwenye simu. Diana alikuwa akimtazama tu kwa muda mume wake. Mwishowe akapata ujasiri wa kuzungumza. Akamwita Isaya. Akasema, Isaya. Isaya akaitika naam na kusikiliza. Diana akasema, mume wangu, naomba nikuulize kitu. Isaya hakumwangalia Diana, bali alimjibu tu, uliza. Diana akavuta pumzi ndefu. Akamwambia Isaya. Akasema, Isaya, kwa nini umebadilika? Isaya akainua macho yake na kumtazama Diana. Akasema, unamaanisha nini Diana? Diana akasema, Isaya, unajua fika kile ninachomaanisha. Isaya akasema, mimi sijui. Diana akamsogelea karibu Isaya kisha akasema.
Akasema, unajua nini Isaya? Yaani nakuona fika kwamba umebadilika. Tangu siku nilipobeba ujauzito, wewe si yule Isaya nilimjua. Unarudi nyumbani ukiwa umechelewa. Simu zangu zipokei kama zamani na uzipokei kwa wakati. Na ukipigiwa simu ukiwa nyumbani, unatoka nje kuzungumza na simu. Na hata unapokuwa hapa, akili yako haipo hapa tena Isaya. Ni nini mume wangu? Nini ambacho kimekubadilisha? Isaya akakaa kimya kwa muda. Diana akaendelea kusema. Akasema, Isaya, au labda kwa sababu mimi ni mjamzito mume wangu. Labda nimebadilika. Labda hunioni tena kama mwanamke uliyempenda. Labda kuna baadhi ya mabadiliko ya mwili wangu ambao unaona mume wangu. Muonekano wangu umepotea, si ndio mume wangu? Hata mimi naliona hilo, lakini nimekubali kupoteza muonekano wangu mzuri ambao ulivutiwa nao hapo awali kwa ajili ya kumbeba mtoto wetu, kuongeza furaha ya familia yetu mume wangu, kumleta mtoto wa familia hii mume wangu. Kwa nini unanifanyia hivyo? Kwa nini unafanya nijute hichi ambacho nilikifanya? Mbona mtoto huyu tumboni nimembeba kwa mapenzi ya dhati mume wangu? Kwa nini unionyeshe hata chembe ya upendo hata kidogo tu, hata kwa kuniagizia mume wangu? Kwa nini? Maneno yale ya Diana alikuwa ni mazito sana. Macho ya Diana akaanza kujaa machozi. Diana akasema, niambie ukweli Isaya, nimekukosea nini? Nimekosea wapi mume wangu? Ni kipi ambacho nikufanyie ili urudi kama zamani? Niambie, mimi niko tayari kufanya kila kitu ili mradi tu nikurudishe yule Isaya yangu wa zamani, Isaya yangu nilimzoea, ambaye tulicheka pamoja, tulikula pamoja, tulifurahi pamoja, tulipanga mipango mingi ya maisha pamoja mume wangu. Namtaka yule Isaya ambaye nilikuwa na malengo naye makubwa mume wangu. Namtaka yule Isaya ambaye alikuwa anasema tunamsubiri mtoto kwa hamu. Mbona hata mtoto bado umeanza kuniletea vituko Isaya? Isaya alimtazama kwa muda mfupi Diana, kisha akatoa pumzi na kusema, akasema, Diana, unawaza sana mke wangu. Diana akasema, nawaza ni kwa sababu Isaya unanipa sababu za kuwaza. Isaya akasema, hapana, sio hivyo mke wangu. Mbona unaongea maneno mazito hivyo? Mimi sikuchukia eti kwa sababu ya ujauzito, na wala sijai kukuchukia. Mimi nakupenda mke wangu, ni kazi tu ndo ambazo zimeniandama. Diana akasema, kazi, kazi kila siku. Yaani tangu ujauzito huu ufikishe miezi 5 na kuona umebadilika sana mume wangu. Ndio kwanza tuko safari ya mwanzo wa maisha yetu. Kwa nini unanifanyia hivi? Kazi kila siku. Isaya akasema ndiyo. Diana akasema sawa, hizo ni kazi zinazokufanya uchelewe kurudi. Usihisi uwepo wangu humu ndani. Na vipi kuhusu hizo simu za siri unazoamka usiku wa manane kwenda kupokelea nje, kuongelea nje, zinazokufanya kila muda utabasamu? Ina maana kwa kipindi hiki kazi yako imekuwa tamu kiasi hicho cha kukufanya uwe unafurahi peke yako, si ndio? Isaya akasema ni za kikazi tu mke wangu, hata usifikirie sana. Diana akatikisa kichwa taratibu kisha akasema, oh, ni za kazi tu. Kwa nini basi unanificha? Kwa nini unanificha hiyo kazi iliyoongezeka? Isaya akakasirika, akasema, Diana, nimekwambia sifichi kitu, ni kazi. Tutakuwa tunaongelea kila siku haya mke wangu. Diana akashtuka baada ya kusikia sauti ya ukali ya Isaya. Kimya kikatawala ndani ya nyumba yao. Na baada ya muda, Diana alisema kwa sauti iliyokuwa dhaifu. Akasema, Isaya, mimi ni mke wako. Kama kuna jambo linakusumbua, niambie. Usinifanye nihisi kama mimi ni mgeni ndani ya nyumba yangu mwenyewe. Usinifanye mimi ni mgeni kwako Isaya. Isaya hakujibu kitu. Badala yake alichukua simu yake na kuanza kuangalia ujumbe ulioingia katika simu yake. Diana akamtazama kwa huzuni akasema, "He, umeona Isaya? Umeona anachokizungumzia?" Isaya akasema, unaona nini? Akasema, yani tumetoka kuzungumzia kuhusu simu na bado unarudia makosa yale yale. Yaani unaongea huku unaangalia simu yako, si ndio? Yaani kana kwamba mimi maneno yangu hayana maana, si ndio Isaya? Isaya akasimama kwa hasira kisha akamwambia Diana. Akasema, Diana, nimechoka na maswali yako yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Diana akasema, unasemaje Isaya? Maswali yangu yanakuudhi, si ndio? Maswali yangu yanakuudhi kuliko mimi ninavyoumia moyo wangu, si ndio Isaya? Isaya akamwangalia Diana bila kujibu. Diana alifuta machozi yake. Akasema, sawa Isaya, unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini nikurudishe kama zamani?
Isaya akamwambia Diana, unalalamika, haya unataka nikufanyie nini ili ujue kwamba mimi ni mume wako Isaya? Diana akamwambia Isaya, akasema hapana Isaya, mimi sitaki ufanye kitu chochote kwa kulazimishwa. Nataka tu uwe yule mume wangu wa zamani niliyokuzoea. Isaya alitikisa kichwa kisha akamwambia Diana, bwana, watu hubadilika. Hatuwezi tukawa tunaishi kila siku maisha ya zamani. Kauli hiyo ilimchoma sana Diana. Akamwambia, oh, kwa hiyo na mimi nibadilike Isaya, si ndio? Isaya akasema, ndio, kama unaweza kubadilika, fanya unachotaka. Isaya akachukua koti lake na kutoka nje. Diana akabaki amesimama pale akimtazama Isaya akiondoka. Diana hakumfuata, hakumuita Isaya. Alikaa kwenye sofa huku mikono yake ikiwa juu ya tumbo lake. Machozi yakaanza kumtoka tena Diana. Diana alikuwa amemuuliza mume wake swali rahisi sana, kwa nini amebadilika? Lakini hakupata jibu. Na kilichomuumiza zaidi si kwamba Isaya hakuwa na jibu, la hasha. Kilichomuumiza ni kwamba Isaya alionekana kabisa kutokujutia tabia yake, kana kwamba maumivu ambayo Diana alikuwa amebeba alikuwa akijisababishia yeye mwenyewe na hayakuwa na maana kabisa kwa upande wake. Basi usiku ule Diana alijikuta amekuwa ni mtu mwenye mawazo mengi, akawa ni mtu wa kulia, ni mtu ambaye amekosa amani. Lakini bado alimpenda Isaya. Bado aliamini kwamba Isaya kuna siku ambayo angebadilika. Bado aliamini kwamba familia yao ingerudi kama zamani. Isaya aliendelea na tabia zake za ajabu. Wakati mwingine akawa harudi nyumbani kabisa. Wakati mwingine akawa anarudi nyumbani kwa kuchelewa. Hakujali mke wake amemwacha katika hali gani. Na siku zote mke wake alikuwa akilalamika kwamba kama wewe uko busy mume wangu na kazi, basi naomba nitafutie mtu wa kukaa naye, nitafutie mtu wa kunisaidia, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ujauzito unazidi kukua, na wewe kama unavyojiona mume wangu, kuna siku unachelewa kurudi. Kuna wakati utafika muda wa mtoto kutaka kutoka duniani, ndashindwa mtu wa kunisaidia mume wangu. Naomba nitafutie mtu. Nitafutie mtu japo wa kukaa naye. Na kama mambo yamekuwa mengi, basi naomba nirudi nyumbani. Niende nikajitazamie nyumbani. Baada ya kujifungua nitarudi. Lakini Isaya alisema kwamba jukumu la kumlea Diana ni jukumu lake yeye mwenyewe. Hataki Diana aende nyumbani kwao kwenda kujifungulia wala kumtafutia mtu wa kuweza kumsaidia kazi za pale nyumbani, bali kila kitu atafanya yeye. Kikubwa ni Diana kuwa mvumilivu tu, kila kitu kitakamilika. Isaya alikuwa anaongea maneno hayo, lakini hakuna kilichobadilika. Bado Diana alijihisi mpweke ndani ya familia yake, alijihisi mpweke ndani ya ndoa yake, lakini bado aliendelea kuficha maumivu. Alikuwa ni mtu wa kulia, alikuwa ni mtu wa huzuni. Furaha yake ile ambayo alikuwa nayo mwanzo yote ilipotea. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi inayokwenda kwa jina la Chozi la Hatia. Bado tuna mambo mengi ya kuweza kuyafahamu katika simulizi hii. Ni kwa nini Chozi la Hatia? Ukumbuke tu kwamba majina ambayo yametumika katika simulizi hii si majina halisi, bali ni ya kufikirika tu. Na mwanaume huyu ambaye tumempa jina la Isaya mpaka sasa ambapo nakwambia msikilizaji, hatupo naye duniani kwa sababu ya msongo wa mawazo, kwa sababu ya sonona. Kwani baada ya kutoa tu kisa hiki alikaa ndani ya wiki moja akakutwa amefariki dunia ndani ya nyumba yake. Msimuliaji ni mimi Faraja Simkwai. Chozi la Hatia.